Washtakiwa wanane akiwemo mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu wanaokabiliwa na mashtaka matatu likiwemo shtaka la kuingia hospitalini na kufanya mkutano bila kibali hatimaye wamepata dhamana baada ya kutimiza masharti matatu. Hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Tarime Bwana Yusto Ruboroga ametaja masharti ya dhamana hiyo kuwa ni pamoja na kila mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye mali zisizohamishika zenye thamani ya shilingi milioni 5, kutotembelea maeneo ya mgodi wa dhahabu wa Nyamongo mpaka pale kesi itakapomalizika na kuwa na wadhamini wawili wanaoishi wilayani Tarime. Washtakiwa wote wametimiza masharti ya dhamana na kesi hiyo imeahirishwa mpaka Juni 27 mwaka huu itakapotajwa tena. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa katika mahakama hiyo jana wakikabiliwa na mashtaka hayo kufuatia vifo vya wanakijiji watano wa Nyamongo waliouawa kwa kupigwa risasi na polisi kwa madai ya kuvamia mgodi wa dhahabu wa North Mara unaomilikiwa na Barrick Gold. Serikali imesema inakabiliwa na changamoto ya kuhamasisha uzalishaji na unywaji wa maziwa kwa wananchi kwa kuwa kiwango cha sasa kiko chini ya wastani unaopendekezwa na Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO.
Na kwa nchi yetu hii ni challenge kwa sababu tuna ng'ombe zaidi ya milioni 21, lakini ni ng'ombe 600,000 tu wa maziwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni challenge kwa sababu tungetakiwa kwamba sisi ndio katika Afrika Mashariki tunaongoza katika kuzalisha maziwa na kuuza maziwa pamoja na kunywa maziwa.
Nguzi ni kwamba wenzetu ambao tunapakana nao kama Kenya na Uganda, wao wanazalisha maziwa mengi zaidi. Sisi maziwa ambayo yanasindikwa kwa siku ni karibu lita 110,000
Popote duniani. Kwanza maziwa kutoka nje kuingia kwenye Tanzania itaweza kupromote ile market ya hapa, kwa sababu vile watu wataelewa quality ya maziwa. Pia Kenya kuna maziwa yanatoka nchi zingine, na kufungua kwa masoko kunafanya ile quality ya maziwa inaenda juu, kwa sababu wale watu wanajitahidi, wale wanaotengeneza hayo maziwa.
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano na maonyesho hayo ambao umehudhuriwa na washiriki kutoka nchi mbalimbali za Afrika, Ulaya na Mashariki ya Kati. Kutoka Dar es Salaam, Fredi Mwanjala, Channel.